2017 mwaka wa kupanua mipaka. Naomba ufungue kitabu cha Isaya 54 na ule mstari wetu tunaousoma siku zote. Mara hii tutaanzia mstari wa pili. Isaya 54 kuanzia mstari ule wa pili.
Isaya 54 kuanzia mstari wa pili nitasoma kama ilivyoandikwa. Panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona hiyo? Naomba ukiwa unafungua Isaya 54. Naomba tufuatane maneno haya wote pamoja, tuseme wote maneno haya katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninapanua mipaka yangu.
Ninapanua mipaka yangu.
Ninapanua mahali pa hema yangu.
Ninapanua mahali pa hema yangu.
Nayatandaza mapazia ya maskani yangu.
Nayatandaza mapazia ya maskani yangu.
Naongeza urefu wa kamba zangu.
Naongeza urefu wa kamba zangu.
Sitawakataza wanaonisaidia katika jina la Yesu.
Sitawakataza wanaonisaidia Katika jina la Yesu.
Na vikaza vigingi vyangu
Na vikaza vigingi vyangu katika hema yangu Katika jina la Yesu.
katika hema yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza, ninaenea upande wa kushoto na upande wa kulia katika jina la Yesu.
Ninatangaza, ninaenea upande wa kushoto na upande wa kulia Katika jina la Yesu.
Ninaenea Tarakea, Kaeme, Useri, Mombasa, Nairobi, Arusha, Moshi, Dar es Salaam, Tanzania yote, Afrika yote, ninaenea kwa jina la Yesu.
Ninaenea Tarakea, Kaeme, Useri, Mombasa, Nairobi, Arusha, Moshi, Dar es Salaam, Tanzania yote, Afrika yote, Ninaenea kwa jina la Yesu.
Sema naeneza biashara, biashara yangu inatoka Rombo inaenda Moshi, inaenda Arusha, inaenda Dar es Salaam, Tanzania yote, Afrika yote, Afrika yote, katika jina la Yesu.
Naeneza biashara, biashara yangu inatoka Rombo naenda Moshi, naenda Arusha, naenda Dar es Salaam, Tanzania yote, Afrika yote, Afrika yote, Katika jina la Yesu.
Napanua mipaka yangu, mipaka ya huduma, huduma yangu inaenea Ugauri, inaenea vijiji vyote, inaenea Rombo yote, inaenea Moshi, inaenea Arusha, Tanga, Mwanza, Kigoma, Tanzania yote, Afrika yote, katika jina la Yesu.
Napanua mipaka yangu, mipaka ya huduma, huduma yangu inaenea Ugauri, inaenea vijiji vyote, inaenea Rombo yote, inaenea Moshi, inaenea Arusha, Tanga, Mwanza, Kigoma, Tanzania yote, Afrika yote, Katika jina la Yesu.
Inaenea kwa jina la Yesu.
Inaenea kwa jina la Yesu.
Inaenea pande zote, katika jina la Yesu.
Inaenea pande zote. Katika jina la Yesu.
Nainua kiwango changu, kiwango cha maombi, mipaka ya maombi, mipaka ya maombi ijulikane, maombi yangu yasikike Afrika yote, Afrika yote, Afrika yote, katika jina la Yesu.
Nainua kiwango changu, kiwango cha maombi, mipaka ya maombi, mipaka ya maombi ijulikane, maombi yangu yasikike Afrika yote, Afrika yote, Afrika yote, Katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Panua mipaka, panua mipaka, panua mipaka.
Hallelujah. Hallelujah. Nataka nikwambie utaenea pande zote.
Amen.
Utaenea pande zote. Wanaozuia wazuie, lakini ukiona wanaanza kukuzuia, waambie nimepanda katapila. Hallelujah. Wakikuzuia tuambie usijali, simama vizuri, maana nimepanda katapila.
Amen.
Katapila halizuiliki. Fanya unachoweza, fanya unachoweza.
Yeah. Amen.
Katapila halizuiliki.
Amen.
Mwaka huu Bwana atatuongeza.
Amen.
Kama Tulivyosoma leo, ninataka niongezee mawazo mawili tu, sihitaji vitu vingi. Kichwa cha habari cha leo katika kupanua mipaka tunasema kwa nini ni muhimu, kwa nini ni muhimu kufahamu mipaka yangu ya awali. Kwa nini ni muhimu kufahamu mipaka yangu ya awali na kupanua mipaka yangu? Kwa nini ni muhimu kupanua mipaka yako ya awali? Alafu kwa nini ni muhimu kufahamu mipaka? Alafu kwa nini ni muhimu kupanua mipaka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na majibu mawili kwa leo nayotaka tuyashughulikie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kama tulivyokwisha kusoma, nataka nikwambie kitu cha ajabu ambacho Mungu alinisemesha kipekee sana na ndoa na maajabu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 45,
Isaya 45 mstari wa kwanza. Haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nikalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana nikuitaye kwa jina lako, maana Mungu wa Israeli.
Haleluya. Unaona, ukianza kuitazama vifungu hivyo utagundua kwamba huyu alikuwa amezuiliwa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Huyu mtu kweli alikuwa ni mbarikiwa. Mungu amemwambia nimekubariki kwa kila baraka, chukua. Lakini anapotaka kwenda kuchukua, anagundua kuna mataifa mbele yake. Tuko pamoja? Wanaziwania zile zile baraka. Anatamani kuzichukua, anakuta kuna wafalme wenye nguvu wamesimama mbele yake. Anatamani kuzichukua, anagundua kuna mapigo ya shaba na malaka ya chuma. Hivi unaipata hivi? Maana yake imelokiwa ndani, imefichwa, hakuna jinsi anaweza akachukua kilegele juu.
Amen.
Hapo unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo huyu mtu ni kweli hazina yake ile pale, ni kweli akivuka ule mlango tu pale nje pana kila kitu kwa ajili yake, lakini anapotamani kwenda anagundua kuna mataifa, anatamani kwenda anagundua kuna wafalme, anatamani kwenda anagundua kuna milango, anagundua kuna mapingo. Unaona, sio tu akimaliza hivyo, anagundua akimaliza hivyo bado kuna giza, yaani mahali pasiri, bado pananihitaji nifunguke zaidi, nione mahali pasiri ilipo hazina iliyokusudiwa.
Amen.
Tuko pamoja? Ndio maana watu wengi wanapokea nabii alafu anasema yule nabii alikuwa mtesi. Hapana, amemwambia naona baraka juu yako. Amen.
Amen.
Ambatana na lile neno la baraka juu yako, ambatana nalo, hata kulipeleka kwenye maombi, zitatokea baraka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwaka huu Mungu ameona sisi tupanue mipaka yetu.
Amen.
Kama Mungu ameona tupanue mipaka, maana yake ameona mipaka yetu ni midogo, tumezuiliwa.
Amina.
Haleluya. Sasa kwa nini tupanue mipaka? Kwa nini tupanue mipaka? Kwa nini ni muhimu tupanue, tufahamu mipaka yetu? Kwa nini?
Jambo la kwanza, sababu ya kwanza, umetembelea ama nimetembelea ama tumetembelea kiwango kimoja kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Umetembelea kiwango cha chini au kiwango cha aina moja kwa muda mrefu sana bila mabadiliko yaliyostahili kubadilika au kutokea. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nikasema kwa sababu una mapungufu katika matamanio na mahitaji yako. Kwa mfano, kuna picha ya maisha uliyokuwa nayo aidha ulipokuwa mtoto au katika umri wako mkubwa, kuna picha fulani ya maisha ambayo ulikuwa nayo ambayo ulitamani kuyaishi. Kwa mfano, kuna mtu mwingine ana picha ya nyumba anayoitamani kwenye maisha yake, lakini imeshindikana, wala haoni njia ya kuijenga nyumba anayoitaka kwenye maisha yake. Unaona, kuna mtu mwingine angetamani huduma yake saizi ingekuwa imefika kiwango fulani, lakini haijafika popote, bado iko kwenye kiwango kile kile kwa miaka inazidi kwenda. Swali, je, ni kweli hapa nilipo ndiyo mahali nilipotakiwa kuwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekumbuka mtu mmoja aliwahi kuulizwa swali, akasema mtumishi fulani, Mungu akamsemesha kwa Kiingereza, can somebody stand up? Yani kwa mfano kurudi niseme kurudi halisi asimame. Yule mtumishi akasimama papo, akamwambia kaa chini, sio wewe. Akajiuliza, akasikia sauti tena, kurudi halisi asimame. Akasimama, akasema hapana, kaa chini. Akakaa chini. Akasema mara ya tatu tena, kurudi halisi asimame. Akasimama, hapana, sio wewe. Akamwambia Bwana, mbona sikuelewi? Kwani kuna mtu mwingine umempa jina lako? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Naomba unielewe kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote, usiishi hayo maisha unayoishi leo mwaka ujao.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni tunaenda,
Amen.
lakini mimi sasa nikafika mbinguni nikaambiwa ghala lote unaloiona ukubwa wa hii kanisa lote ilikuwa ni pesa ambayo itakiwa nitumie duniani. Alafu mimi nimeishi maisha ya ususu na tabu duniani hapa kwa uzembe wangu. Haleluya.
Amen.
Unaona maana yake ni nini? Huyu mtumishi, Biblia kwenye kitabu cha Waebrania, hebu nitafutia Waebrania 5, Waebrania 11:5, Waebrania 11:5 kama sio 5:11. Mwangalia kama sio 11:5. Nasemaje? Haleluya.
Tutasoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 5. Kwa imani Enoko.
Sio 5:11. 5:11.
Waebrania 5 mstari wa 11, ambayo tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 12, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mlikuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaisikia hiyo?
Naisikia hiyo?
Amen.
Twende taratibu. Anasema wakati huu, unaona binti yako amekuja. Binti yangu huyu wakati huu akienda akamwambia baba yake nimepata mchumba, ataelewa? Ataelewa?
Hapana.
Haitaelewa. Lakini binti yetu tunamtangaza leo anaolewa, hakuna anayeshangaa kwa sababu huo ni wakati wake. Amen. Sasa unakuta binti kama huyu, unaenda shuleni pale cha msingi, unamkuta anamuuliza uko la ngapi, anakwambia ndiyo niko la pili. Jamani, utashangaa au utaona kawaida?
Nashangaa.
Lazima ushangae, kwa sababu unaangalia hata kwa muonekano, hata kama ana mwili mkubwa, bado kwa muonekano tu hapaswi kuwa darasa la pili. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta tangu ulipookoka nakubaliana na kuisikia watu wanaosema kuna neema, lakini neema tumepewa wote. Lakini jiulize swali, tangu ulipookoka ni miaka sasa 10. Amen. Kiwango unachotembelea cha kiroho, je, ndicho ulichotakiwa kuwa nacho safi? Huduma tangu ilipoanza mpaka sasa, je, mpaka saa hii ulipaswa kuwa kwenye hicho kiwango? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaona hii kitu eh? Unaona hii kitu eh? Twende tena. Kwenye biashara iliyoanza nikiwa na mtaji wa shilingi 10,000, sasa ni miaka 5, mtaji wangu mpaka sasa ni shilingi 20,000. Je, hapo ndipo nilipotakiwa kuwa? Maana yake sasa Mungu anapokuja kutafuta sasa yule mtu ambaye alimuinua miaka 5 iliyopita, alitarajia baada ya miaka 5 ijayo awe mara hii ana kanisa la watu 30 au awe na kanisa la watu 100. Anapokuja anatarajia amwite jina linaloendana na majina ya cheo alichotakiwa kuwa nacho katika wakati uliopo sasa. Lakini anapofika, anapomtafuta mchungaji mwenye washirika 100 anayeitwa ADENI, ambaye kipindi hiki anatakiwa awe nao 100, sasa anafika hatua anasema ADENI haipo kwa kwenye pesa, ADENI mwenye washirika 100 asimame. Mimi nitakuwa kusimama.
Hapana.
Tunaelewana? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado mibaka. Haleluya. Unaona hiyo picha? Kwa hiyo anaposema ADENI mwenye washirika 100 asimame, nikisimama mimi jamani, Mungu inaeleweka.
Amen.
Vipi tukitokea sasa Roho Mtakatifu akasema nilipokuwa nakuita Mr. Cruz, babangu tunaita, nilipokuwa nakuita Cruz nilitaka baada ya miaka 5 ya kuokoka kwako uwe mfadhili wa kanisa au mfadhili wa Injili. Unajua miaka 5 ijayo amekuja sasa kumtazama Cruz, anasema Cruz mfadhili asimame. Cruz anatoa macho. Sema kwani kuna Cruz mwingine tena hapa? Ndio Cruz atakuwa amekosea. Ngoja nisimame pale kati. Mungu wetu ni mfalme. Ukisimama basi Yesu unakaa haraka haraka tu, maana umegundua umekosea. Haleluya.
Amen.
Tuliyeitwa ili uwe mwimbaji kama dada yangu kwamba baada ya kuolewa tu alipata awe mwimbaji.
Au ndani ya mwaka unaofuata awe anajulikana Tanzania yote, alafu aanze kuingiza ndani yake huduma yake ya kimataifa baada ya kuwa kwa miaka 2 ameiteka Tanzania. Haleluya. Alafu anapokuja sasa baada ya miaka hiyo mitano anauliza, an international singer Dorcas sing up. Dorcas anaangalia tu, na Dorcas pengine huko atakuwa ni mimi tu. Anajikoa pap, anatoa kati. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaelewana wana wa Mungu eh? Tunaelewana eh?
Amen.
Sasa swali la msingi linakuja. Katika umri nilio nao nilipaswa kuwa na nyumba yangu. Si. Katika umri nilio nao nilipaswa niwe nimeoa, sijaoa. Katika umri nilio nao nilipaswa niwe nimeolewa, sijaolewa. Katika umri nilio nao katika wokovu nilipaswa niwe na huduma fulani, sina. Katika muda nilionao kwenye wokovu nilipaswa na mimi niwe na uwezo wa kuwasaidia watoto wa Mungu, siwezi. Tangu nimeanza biashara au tangu umri huu nilio nao, nikiangalia hata wana wa dunia, naangalia wa umri wangu, ananiambia karibu naweze kukuajiri. Mimi siwezi kumwajiri hata mfanyakazi wa ndani, sitakumlipa. Tunaelewana wana wa Mungu eh?
Amen.
Naona ninazeeka bado ninafanya kibarua kwa Mungu. Na Biblia inaniambia Mr. Bruce, utakapokuwa unakufa duniani unapaswa kuacha urithi kwa watoto wa watoto wako. Au mimi nasoma Biblia nyingine hivi. Biblia inasema wakati unaondoka huku duniani, hakikisha umeacha urithi sio kwa watoto wako, kwa wajukuu wako. Maana yake hakikisha ulikuwa umekusanya pesa ya kutosha, imekutosha wewe, imetosha watoto wako, inaenda kwa wajukuu. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe mfano mwingine. Mtumishi wa Mungu mmoja alikaribishwa na Bonnke kwenye mkutano wa kimataifa, walikuwa wamekusanyika watumishi wa Mungu, wakawa na World Convention. Sasa kwenye ule mkutano wa kimataifa wa mwaka akaita na mtumishi mmoja kutoka Tanzania. Sasa alipofika akakutana na kijana mdogo wa miaka 22. Yule kijana anairithi huduma ya mtumishi wa Mungu wa miaka mingi, Bonnke, Reinhard Bonnke, ni kitu la dunia katapila lile. Alafu Bonnke anakatia huduma ile kwa kijana kwa miaka 22. Tena Bonnke ni Mjerumani, anaachia kijana wa Marekani. Yule mtumishi wa Tanzania akamuuliza, sasa inawezekanaje wewe ukamwachia kijana mdogo namna hii bila hata kusumbuka, bila hata kusumbukia, eti anarithi mavyombo, kila kitu kipo, yaani yeye ni kumwambia dereva washa ndege, nataka kwenda Amerika, nataka kwenda Afrika, nataka kwenda Ulaya, nataka kwenda wapi, na mavyombo yote, kila kitu, fedha na kila kitu kipo. Wewe ukisema tu nataka nchini Tanzania, unapiga tu simu basi. Watu wa kuandaa huduma hiyo Tanzania wapo. Ukienda Amerika utaka watu wa kuandaa wapo. Vyombo vipo, magari yapo, fedha ipo. Akasema wewe kijana, inakuwaje unaweza kupata kitu cha namna hii? Kijana akamuuliza, wewe ni wangapi kuokoka kwenye familia yenu? Akasema mimi ndio wa kwanza kuokoka kwenye familia yetu, kwenye familia yetu. Yule kijana akamwambia, basi uko karibu sana na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio wa kwanza, ndio wewe mchungaji, akamwambia basi vile vile uko mbali sana na ufalme, hata ikawa unajiona uko karibu na ufalme wa Mungu. Na uko mbali sana, mbali sana na ufalme, lakini karibu sana na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua maana yake ni nini? Akamwambia hivi, unavyoniona hapa hii, unaona mwaka 1615, 2015 ndio tunawasiliana mimi na wewe. Mwaka 1600 babu yangu wa kwanza ndio alianza huduma ya umisheni na uchungaji. Kwa hiyo tangu 1600 sisi tumeokoka. Kwa hiyo ukoo wetu hakuna hata mtu huyu ambaye aliokoka na ambaye hana huduma. Sasa hata kuipitana imeshakuwa na nini? Kwamba ile nguvu, ule upako uliojaa kwenye familia unawarithisha huduma popote wanapoenda, wataletewa huduma. Wako waliokwisha kutengeneza misingi yote, kila kitu. Kwa hiyo yule anayefuata hahitaji kuhangaika, yaani yeye ni kudandia tu gari pale kwenye usukani, tena sio kwa mbele, anadandia tu gari kwenye usukani ambapo kuendesha gari ikiwa tayari iko kwenye mote. Sasa wewe unahitaji kutengeneza misingi mwenyewe, alafu wakati huo upigane na mashetani nyumbani kwenu, alafu ukishamaliza kupigana na mashetani nyumbani ujilinde, alafu utafute na nguvu nyingine ije juu yako ikusaidie ili uendelee na safari, alafu upate na nguvu nyingine ili uhudumie watu wa Mungu. Biashara hiyo ni ngumu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tuko pamoja? Lakini hawa watu tayari walishaamua mipaka ya huduma yao. Kwa hiyo yeye kuja kurithi na kumiliki ni jambo la kawaida. Unaona umuhimu wa kupanua mipaka mapema? Unaona umuhimu wa kupanua mipaka mapema? Kwa hiyo ndio maana wewe leo lazima kupanua mipaka ili mwisho wa siku watoto wako na watoto wa watoto wako wawe na mazingira mazuri.
Amen.
Lakini unajaribu kujiuliza, unagundua nilihitaji ile nyama leo, lakini kwa kweli nikiangalia kwenye kijinje changu cha fedha inaniambia wewe chemsha tu makange. Uko pamoja? Nilihitaji kwa kweli kila mwezi unapoisha nitoke na suti nyingine, lakini kila ninapotokea mwisho wa mwezi sijatoboa kukusanya hata suti moja. Unaona ile kitu? Nilitaja wamama wenzetu hao wanakatikia kila wiki pale, nilipita vita lakini niwemo simo, miaka miwili ikapita, basi mimi simo nakuja kudandia katikati. Shida ni nini? Moja. Haleluya, haleluya. Lakini tatizo sio pesa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nilimwona Mungu amefundisha vitu vingi sana na anafundisha somo hili kwa ujumla sana, lakini somo hili linahitaji twende namna ya kupanua mipaka ya huduma yako binafsi, namna ya kupanua mipaka ya biashara yako binafsi. Mungu amefundisha vitu vingi sana ili uweze kuwa na mipaka na mikakati ya miaka mingi katika huduma yako na katika maisha yako na familia yako na vitu vingi. Mipaka ipanue, weka mikakati. Lakini tunajaribu kwenda sehemu ambazo ni vya jumla vya haraka. Mmoja aliniambia, unajua bwana, na wewe masomo yako ni marefu sana, yaani yanaweza kuwa yanawaboa watu sana, yanawachosha watu sana. Mnachoka eh?
Sana.
Nitakoma, ndio mimi ndio mbele yangu.
Tunajifunza, sio kuchoka.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwalimu akikosa kwa kufundisha atatafuta tu vyovyote alifundishe. Kama vile mwinjilisti akikosa kwa kuhubiria kule ndani, na wewe ukiwa mwinjilisti akikosa kwa kuhubiria kule mtaani, wewe una hakika utahubiriwa, wala hata na wewe kuhubiri. Wewe ndio bado mwenyewe hujaokoka wewe. Inapaswa uokoke sana toka kwa ombi ya unajua leo huyu jamaa ametoka mahali pa kuhubiri, ameamua kunihubiria mwenyewe. Sasa mimi atakuhubiria tu hata nyumbani. Oh, haleluya. Sasa unaanza kugundua kwamba kumbe mimi hapa nilipo sio mahali nilipokuwa. Tayari mimi nimekuwa block. Watoto wako nilihitaji wawe wana uwezo wa kusoma shule nzuri, Nikiangalia sioni hata 200 ya kuwekeza kwa watoto. Si kweli kwamba mimi sitaki niwe natoa fungu la kumi kila Jumapili. Si kweli nahitaji kila wiki ikifika nitoe fungu la kumi. Amen. Si kweli kwamba mimi sihitaji kuwa na gari ya kutembelea. Haleluya. Nitanunua gari yangu. Nataka gari ya aina fulani. Nikagundua ndani yake kuna picha ya kitu anachohitaji, lakini na mipaka imewekwa bwana, hapa wewe sasa tununue gari. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wengine ni wakulima kama ndugu yangu pale, anawaza yaani, kwa mfano namna nilivyopata mahindi kiasi, ningeongeza tu kidogo nikawa na eka 10, nikipiga hii kazi itatoka, kwisha, nimetoboa. Lakini anapowaza namna anakuta kuna bwana, tulianza hapa mwisho hapa. Na ukihitaji janja, eka zote mbili ulizolima tutazipiga vita haraka mwaka huu kauke hilo jua, ili jua likae hapo pa mahindi yote usiogope hata kamoja, ukihitaji pesa tena. Kabla ndio na barabara wanakuja wanasubiria pa yaani ndio vingine nikakopa na kukopa ili niongeze kama vingine nikataka tumelima tu ndio hata pamoja. Maliza kulia wanakwambia kukomesha. Haleluya. Unanielewa eh? Wewe unafikiri ni mazingira ya binadamu, tunakushukuru. Sasa unawaza kwa kweli hii biashara yangu mpaka hapa nataka ipanuke kidogo. Na pia kuna shida, panua tu. Ile unapotaka kuongeza kidogo, ndio kwanza wateja wanaongezeka, wateja wote walioongezeka wamekuja kukopa. Naona mshukuru Mungu kwamba nisije kuwapoteza hao wateja, acha niwakopeshe, kwa maana nisipowakopesha watapotea wateja wangu. Tupigie matokeo yake. Haleluya. Unanielewa eh? Kwamba mahitaji yako kile unalotamani kuyaongeza au kwa kiwango kile umekaa nacho kwa miaka mingi kiko kile vile, hakibadiliki. Ukitaka kujua hilo, ujue unahitaji kupanua mpaka. Haleluya.
Amen.
Sema mwaka huu, Bwana Yesu, usinipite, nipanulie mpaka wako.
Mwaka huu Bwana Yesu
Haleluya. Unanielewa mwana wa Mungu eh? Naomba nisome kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati 4:9 na 10. Mambo ya Nyakati 4:9 na 10. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Umepata? Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9 na 10.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 6 na wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe
Umenilinda.
ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia huyo aliyemuomba.
Haleluya. Unaona kwenye ile neno hozi kwenye Biblia ya Kiingereza inasema enlarge my territory. Panua mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Yawe alifika hatua aligundua mimi nimekuwa limited, nimezuiwa, siwezi kwenda mbele. Ndugu zetu Kinondoni Revival waliimba wimbo huu Yabesi. Akasema yule dada, wewe Yabesi ya leo Mwambie Bwana apanue mipaka yako. Bwana Yesu atusaidie. Yawezekana na wewe ni Yabesi wa leo. Yabesi amekaa katika muda wa kufinyiliwa. Nakumbuka mwanadada mmoja ni marehemu aliimba, nimetoka na maisha ya kufinyiliwa, nitatoka chini kwenda juu. Haleluya.
Amen.
Tunakumbuka hiyo kale Kibalonga anasema toka chini kwenda juu, lazima nitoke.
Eh. Amen.
Na mimi kazi yangu ni kukuonyesha kuwa unapaswa kutoka hali hiyo. Ukitaka ukaanza kuitoka, sasa Mungu ataanza kutoa msaada na njia nyepesi na wewe kupanda juu.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ninajua watu wengi wanamkosea Mungu kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya kublock, kwamba yeye amekuwa limited kwenye haya mambo. Na wengi wanamkosea Mungu kwenye mambo haya. Ni wengi tu. Mtu anaamua kuacha ibada, mtu anaamua kuacha kumtumikia Mungu kwa sababu kila akienda ibada ndio muda, yaani muda wa ibada ndio muda wa wateja. Anawaza umefanya nini? Na mimi nimekopa kule fulani. Sasa hiyo kweli nimekopa fulani, black wananiua nisiweze kufanya hii biashara. Wakanitapeli kila kitu mpaka na makoti yangu nimejitahidi, nimevaa koti mbili, alafu tena black wakafika wawili jioni. Kwa hiyo inabidi awahi na wewe kwenye biashara. Sasa hiyo unaona mambo kama haya. Ukombozi tunasema ni mipaka unawekewa. Haleluya. Yabesi akafika hatua akamwambia Bwana, lao umenibarikia kweli kweli na kupanua mpaka wako na mkono wako uwe juu yangu, ili unilinde uovu usiwe juu yangu.
Amen.
Yaani wanaomwazia mabaya wasije wakafanikiwa kwako, amlinde, alafu ampanulie mipaka, alafu aongezeke, alafu akishaongezeka. Na mimi nikwambie mwana wa Mungu, matajiri hawalogwi. Unanielewa? Umenielewa?
Amen.
Umeshasikia mengi yamelogwa. Ni sisi maskini ndio tunaologana logana ili tusije tukapanua huo mpaka wetu. Hao wao kaje kusikia juu wameenda nyumbani kwa mengi wameisha majambazi, lakini wewe mwenye 500,000 watakufuata mpaka na mashoka. Lengo ni ubibilie mpaka chini, alafu unasema majambazi, hapana, panua mpaka. Unanielewa?
Amen.
Sio majambazi tu, panua mpaka. Ndio maana wanafanya hivyo, wanajaribu kukurudia, wametumwa hao na shetani ili tu wakupite chini, lakini huyu usikie jitu tajiri eti limerogwa, hamna hiyo. Au tumebakia na majambazi chini jitu zito. Hao ndio mimi na majambazi hao ndio, lakini wewe mwenye 500 500 lenye zimechakaa, wewe umepita chini ya mkungu, lakini wanavyokufuatilia wachawi wanakufuatilia, wezi wanakufuatilia, majambazi wanakufuatilia, wewe tu. Pikipiki yenyewe nayo moja, lakini hiyo hiyo wanaitegemea, ameingia, ametoka, ingia wapi, ukiingia huko wanakufuatilia, kile ndio wanakufuatilia. Unajiuliza, jamani, si mwende pale kwa mengi na magari 800. Sasa kuiba hata pikipiki moja tu mnafuatilia, nimepaki hapo mnafuatilia. Nimeenda hivi nimeweka mnafuatilia. Wewe unafikiri ni kawaida. Kazi ni ndogo kama mipaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Panua mipaka.
Unapaka wewe unafikiri kwa kweli ni wewe tu alikuja. Wizi umetoka wapi? Hebu jiulize swali. Wizi umetoka wapi? Roho ya wizi inatoka kwa Mungu. Kama wanakuja kupigia wakiwa na roho ya wizi, uwe na hakika ukiwaambia kwa jina la Yesu Kristo, ewe roho ya wizi, ninakufunga marufuku kuingia hapa. Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo panua mpaka wa mamlaka yako.
Amina. Amen.
Panua mpaka wa mamlaka Utaongezeka magharibi, mashariki, yaani utapanua na utaenea pande zote. Lakini kwa nini wewe na mimi ndio tunaishiwa? Wewe na mimi ndio tunakabiliwa kwenye biashara, lakini kwa nini? Kama sio Mungu aliyetubariki. Kuna mahali Haleluya.
Amen.
Umenielewa mwana wa Mungu? Umenielewa mwana wa Mungu?
Amina.
Umenielewa vizuri au vibaya?
Nzuri.
Hebu niamini utapanua mpaka mwaka huu.
Panua kabisa.
Tupandishe viwango vyetu.
Oh yes.
Biblia inasema Bwana asipolinda wakeshao bure.
Bure.
Kumbe kuna uwezekano wa sisi kuto kujisumbua na kukesha hapa na hapa kulinda, wakawepo malaika. Tunakumbuka bustani ya Edeni, alikuwepo yule bwana ailinde, anaitwa Adamu na Eva. Walipoingiziwa uovu, Mungu akaambia nitalinda mwenyewe kwa taifa yenu, kama mlikuwa mnafikiri siwezi kulinda, nitalinda mwenyewe kwa taifa yenu. Toa juu ya ukumbi, halafu akaweka makerubi na upanga unaowaka waka. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka mtumishi mmoja anasema alikuwa ameenda Ulaya huko nchi za Kiarabu, akawa anagawa hizi Biblia. Tena na mimi nyie na nyie mliwaunganishe kwenye kugawa Biblia, mwanze kugawa Biblia. Sasa anagawa zile Biblia, anapita kwenye nyumba za watu, anagawa, anagawa, anagawa. Kumbuka ile nchi ya Kiislamu asilimia 100. Wale Waislamu kila siku walikuwa wanajiandaa kwenda kumvamia ili wampige wamuue, lakini kila siku wanapojiandaa wakimfajiri, wako yule pale, wanaposhangaa yule wanakuta amezungukwa na jeshi. Tena majibu mengine amefika kurudu, anaangalia hapo wanavita, anaelekea hivi, wanavita namna hii. Sasa wale jamaa wakijitokeza kwa kurudi kao wanaanza kukimbia, maana wamekutana na vijitu uso kwa uso, na unajua malaika hawapendezi. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka neno la kiboko na malaika wameweza kujua kabla. Kwa hiyo unapotokeza jicho lako ili mlenge unakutana naye na akitembea na kicha haraka, maana unajua atamzunguka mimi. Sasa miaka 2 usiku siku moja wakasema twende tukawashe moto ile nyumba. Wakati wameenda wakakuta ile nyumba imezungukwa na jeshi kubwa, jeshi kubwa sana. Alafu wale wanajeshi wanapiga kelele, wanasema ni lazima tuteke. Wale watu walikimbia mbio haraka. Sasa siku moja akawa ameogopa kati ya watu, akamwambia hivi, wewe wale wanajeshi unawajua siku ngapi? Haleluya! Ni wewe tu, lakini askari wapo wakusaidia kupanua mipaka, wapo wakusaidia kuletea watu, wapo. Wewe ni wewe ndio mwenye matatizo, sio Mungu. Amua kupanua mipaka.
Amen.
Unaona jeshi lote hilo alikuwa amua kupanua mipaka, akasema natoka hapa naenda Uarabuni. Maana alipeleka kwenye mpaka wake, anaenda alipoanza kwenda kiwango kikabadilika. Unanipata? Yaani mimi ulinzi wangu ni rahisi, lakini saa hii nikapata cheo kutoa rais. Hey! Kwanza unajua maana yake nimepanua mamlaka yangu. Kwa hiyo wanajeshi wanaanza kuwapea na mimi. Rais anaenda Kilimanjaro, wanajeshi, wapelelezi, askari polisi, magereza, wote ni heka heka mtaa huo, ni kulinda, ni kupeleleza ile ikoje, maana anakuja mwenye cheo kikubwa.
Amen.
Amen. Sasa na wewe kupanua mpaka wa mamlaka yako kidogo, cheo chako kinaongezeka, idadi ya malaika wa kulinda wanaongezeka. Kwa hiyo utajikuta unapotokea mahali watu wanajiuliza swali, amekuja kama alikuwa anakusema sema, unashangaa wanaanza kutafuta mtotoro mtotoro, wanatafuta kujua ile kesi nimefanya kazi, kwa sababu nimeongeza mamlaka.
Amina. Amen.
Sasa mimi Kama ukitokeza tu ya kawaida kwenye pesa yako, haleluya, kwenye nyumba yako. Bwana Yesu atusaidie. Tuko pamoja wale wa Mungu, eh? Panua mpaka wako. Yabesi akamwambia Bwana, panua mipaka. Asubuhi ya leo Mungu akanikumbusha kitu, akaniambia watu, tatizo la watu wengi wanawaza na kuongea na shetani kuliko. Haleluya. Nimesema leo nataka niende taratibu. Wana habari zinazotoka kwa shetani nyingi kuliko zinazotoka kwa Mungu kwenye maisha yao. Nikatubu sana. Unajua kwa nini? Nikitokea leo nikamwambia Mama Kibo, Bwana ameniambia wewe ni tajiri mwenye majumba na magari. Unajua kitu cha kwanza nitakachoanza nacho? Mchungaji kama nikosea. Mimi nitokee kabisa niwe tajiri. Si rahisi hivyo. Na uniambie sio. Si rahisi hata kidogo. Unajua maana yake ni nini? Tayari alishaongea na yule shetani, na yule shetani amemletea habari mbaya kwenye maisha yake kwamba kwa kiwango chako cha elimu hicho ulicho nacho wewe, maisha yako ni ya kulala nyumba ambayo iko kama kibanda cha nguruwe, basi inatosha. Hata kukipata ile kibanda cha nguruwe kinatosha sana, kinatosha. Sio sana, sio kubwa ile, yaani hicho tu kibanda usiende tu hata bao, hata ukiweka bao utakuwa umeimprove sana. Unajua ukiweka tena nyumba bao utakuwa umeongeza sana, hiyo inatosha sana sana. Sio kubwa Biblia, bado kuna nani bwana, inatosha hivyo tu, hiyo sio kubwa, hivyo inatosha. Hiyo ndio inaitwa mipaka ya kimawazo ambayo shetani ameiweka, wala sio Mungu. Ndio tunasema leo, panua mpaka. Akili yako ianze kukumbuka kwamba Mungu ameniambia mimi sikuzaliwa kuja huku duniani kuwa mtumwa, lazima nifahamu mimi ni wakili wa ufalme.
Wa Mungu.
Hivi inaeleweka hiyo?
Amen.
Hivi sijui kama tunaelewa sawasawa kwamba sisi ili tuje duniani kuna kanuni kwamba lazima nitapita kwenye tumbo la binadamu nitazaliwa. Hiyo kanuni nadhani ni mbaya sana, lakini Mungu yupo, yeye ndiye asiyebadilika. Lakini kama kusudi lile ambalo nilitolewa kule mbinguni kuja duniani, ningetoka nao kule mbinguni nikiwa na umri huu nilionao, alafu nikatua hapa duniani nikiwa nimejazwa full magazine. Bwana unatuma unauli kwenda kuteka na kumiliki na kuhakikisha watu wote waliorudi wanaokoka, sio rodi juu yao lazima magazine hii, bunduki hii, hiki hiki hapa, kila kitu hiki hapa, fedha hiki hapa, maji hiki hapa, wasaidizi wa hapa, askari wa hapa, nenda. Kama ningetoka nikiwa najua hayo yote na nikiwa na umri huu, basi ningekuwa nina imani, mwenye kujiamini, mwenye ujasiri na uhakika wa kile ninachokifanya. Unanipata eh? Kwamba mimi nimetumwa na Mungu, alafu nina hakika kwamba senti kule mbinguni liko na mimi, lolote ninalolifahamu uwezo wake wote liko na mimi. Kwa hiyo ningekuwa natembea kifua mbele nikiwa na hakika kabisa wokovu ndio kitu bora, na mimi ndio nimeleta wokovu katikati yao na ninafuata nawaambia, utaogopa uogope. Maana nimeshajua wokovu sio ombi lako, unaogopa uogope. Unajua sana hujui eh? Sasa nakwambia A B C D, uogopa kuna hivi na hivi na hivi na hivi, na nimetuma kwako uokoke, kwa sababu unahitajika kwenye ufalme wa Mungu mbinguni. Uko tayari au sio tayari? Mimi sio tayari. Binadamu utakwenda, nenda zako.
Kazi ingekuwa rahisi sana, kwa sababu ingekuwa ninajiamini, lakini hatujiamini kwa sababu ya hatujijui. Ndio maana shetani anatupeleka na anatufundisha uoga, anatufanya tujione sisi ni viumbe dhaifu na tusiofaa. Tunakuwa blocked kwa sababu ya mawazo ambayo shetani ametufundisha tangu tukiwa watoto wadogo.
Amen.
Kuna habari nyingi tulizo nazo ni za kuwa baba yangu hakuwa alichelewa, hata kuoa baba yangu alichelewa. Alafu hata alipooa alizaa watoto wa kiume watupu. Kwa hiyo mimi na mimi kuzaa watoto wa kiume watupu ni kawaida. Hapana.
Amen.
Kwa nini unanipata eh? Mimi na mimi kuchelewa ni kawaida. Hapana. Baba yangu hakuwahi kununua gari wala babu yangu. Sisi tu kama alivyosema Gideon, kwenye ukoo wa Manase ndio ukoo masikini. Kwa hiyo sisi hatuwezi. Unaona? Lakini Mungu alichofanya akaondoa ile miwazo kitabu chao cha shetani ndani ya Gideon, akamwonyesha kwamba hey, Gideon wewe ni shujaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ghafla Gideon akamwambia thibitisha. Mungu akathibitisha, alafu akamwambia Gideon, ushujaa ulionao hujui tu, yaani wewe una uwezo wa kuipiga jeshi la Midiani lililowatesa miaka yote kama jeshi la mtu mmoja.
Amen.
Yaani kama unakamata kajamaa kama haka unakajoma ndugu siku moja. Gideon akasema hapana, hiyo kuthibitisha. Mungu akamwambia haya, nenda mstari wewe unapothibitisha. Akabeba maelfu ya watu. Akabeba maelfu ya watu. Mungu akamwambia hapana, sio hao wote. Wewe nenda nao 300 tu wanatosha. Alafu ukaone kinachotokea. Hebu angalia. Yaani miaka yote wale 300 walikuwepo, hivyo ilikuwepo, lakini kwa miaka yote walikuwa chini ya utumwa wa hata wakitaka kwa milima tu, wakipanda maharage yakiota ile yametoa mbele, sasa yanaivaiva, Wamidiani wanakuja wanavuna, wanavuna. Yaani unapanda wewe, anavuna Midian, anavuna, anavuna, wanavuna, wanapeleka kwenye ghala zao. Jamani, wamevuna, wamevuna, jamani, wamevuna. Mimi ndio nilikuwa tu nimeanza na biashara kangu, nimewekeza tu pale kidogo, yaani nimepita tu pale, nimeweka nani zangu, nimejaza tu pale kaduka, wamekuja wamekuwa kote, wameondoka na jamani. Tuwakilia yao, panua mipaka yako.
Amina.
Unanielewa? Unanielewa mwana wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo kwa miaka yote 300 walikuwepo, kwa miaka yote kitu kilikuwepo, lakini tatizo lilikuwa kwenye nini? Akili yao ilikuwa imepanuka, ikamfahamu Mungu na wakajua ni akina nani. Haleluya!
Amen.
Mwaka huu Mungu akujalie kujijua na kumjua Mungu wako, ili kupiga hatua, utembee kwa kiwango cha ujasiri. Ukiamua jambo, umeamua pamoja na Bwana, na hilo jambo la Bwana kulifanya, una hakika lazima litatokea.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani usiwe na shaka, hivyo ni hakuwa na bunduki, hivyo ni hakuwa na risasi, hivyo ni hakuwa anajua nani ni askari na nani sio askari. Lakini saa ile alipofunguka akili yake na kumtaka Bwana wa majeshi, alipogeuka na kuwa upande wake, saa hiyo milango ikafunguka, mapito ya chuma yakaachia, wafalme wakaregea, nguvu za giza zikaachia. Akaanza kuona maelfu ya watu, anasema wewe nenda kwa hizo watu, wanakuja maelfu ya watu wanamiminika, wafalme wanaanza kumtii, watu wenye akili wanaanza kukimbilia upande wake, watu waliokuwa wanaabudu miungu wanaanza kusema Mungu wa Gideon ndiye anayefaa, wanaanza kumfuata. Ni nini? Kwa sababu akili zake zimefunguka, amepanua mipaka yake kwenye fahamu. Lakini ukinyamaza tu ukasema ukaendelea kusikiliza shetani, utanyamaza hata nikuhubiria miaka na miaka hutabadilika. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Biblia inasema wana wa Israeli, Musa akatuma wapelelezi wakaenda nchi nyingine, wakaenda kupeleleza nchi ya ahadi. Waliporudi wale watu wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Unajua walichofanya? Walileta vipande vikubwa vya matunda, wakasema hakika ile nchi ni nzuri, hakika ile nchi ni tamu. Kama ninavyokuambia leo kwamba hakika Mungu tuliye naye ni kila kitu.
Amen.
Utajiri uko kwake, fedha iko kwake, huduma iko kwake, wokovu Uko kwake, mbingu iko kwake, uzima wa milele uko kwake, afya njema iko kwake, ndoa nzuri iko kwake, kila kitu kiko kwake. Nimekuletea habari.
Amen.
Shetani akaja kupanda mbegu mbaya wakati wamelala. Anakuja akawaambia wale wengine, ni Joshua na Kalebu tu, lakini wale wengine 10 wakasimama wakasema, hapana, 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 kule kuna Wanefili, kule kuna majitu. Tuliposimama mbele yao tulijiona sisi kama vipanzi. Mungu akasema, tieni na mapanzi nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ni panzi?
Hapana.
Eh? Haleluya. Wachache walio tayari watatoboa, lakini wasiokuwa tayari, wavivu, wazembe na walegevu hawawezi. Lazima tuone kama Mungu anavyoona na sio kama sisi tunavyoona.
Amen.
Mhubiri mmoja kule Korea alikuwa anaenda madhabahuni, anafunga kitambaa usoni, alafu anaanza kuhubiri Injili. Wakamwambia, mzee, kwa nini? Akasema, hapana, macho yangu yananidanganya, kwa sababu mimi ninaambiwa nina kanisa la watu kuambia watu na kanisa la watu maelfu, lakini kila siku nikija naona wako 20, nikija nikirudi wako 20, nikihubiri nikirudi wako 20. Haya macho yananidanganya, lakini macho ya rohoni yananiambia ninaona mega. Haleluya. Sasa ukiopata haya macho yote yanasumbua, funga na kitambaa.
Amen.
Wale macho funga, inaona kwa yale macho mengine, inaona yuko upande wako. Haya,
Amen.
yaani ukianza kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho, kama unafika hapo unaanza kuona gari, unasema hiyo ni ya kwangu.
Amina.
Unaangalia unaanza kutazama na unaona vyombo vikubwa, unasema hiyo mali ya Bwana atujalie. Unaona, unaanza kusema ehe, naanza kuona, naanza kuona, na usishangae unapoanza kuona namna hiyo. Tena ukiona unaona namna hiyo, unakuja na namna hii, na unafika kwenye madhabahu ya Bwana, anasema nimeona nyumba yangu nzuri, nimeona gari yangu nzuri, nimeona huduma yangu ikiinuka, nimeona maelfu yakijaa.
Amen. Amen.
Unaona kwenye ulimwengu wa roho, na macho ya mwili yatathibitisha. Alafu unapokiri kwenye madhabahu ya Bwana, na Bwana analithibitisha neno lake. Haleluya.
Amen.
Lakini ikiwa yaani nilikuwa nimelala usiku nikaona niko na hubiri watu viwete wanatembea, vipofu wanatembea, nikasema Mungu, na mimi niende nikahubiri na vipofu wanatembea. Ukimaliza mwanangu, nenda kalale, alafu na jehanamu utakwenda. Wenzako tunapenda na mbinguni tuna kwenda. Haleluya.
Amen.
Yule dada anaita nini sasa, anasema wachache wakikataa wanajikuta tunaenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ukikataa, mimi nataka. Yaani ndio kila siku akitokea kuhubiri fedha, akiwa kuhubiri fedha, wewe hubiri dhambi tena kahubiri dhambi ziko nyingi, hubiri. Lakini mimi nimepewa hivi nilichopewa. Anahakikisha mtu hawezi kupokea baraka za Mungu bila kuokoka, hawezi kupokea baraka za Mungu bila kutakaswa, hawezi kupokea baraka za Mungu kama hatembei na Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa yaani mimi nashangaa ana wachungaji wengine yaani akaa nikuhubiri tu pesa, akisema dada anahubiri atawi tu atawi. Wewe elimu yako kama ina darasa la pili, niache mimi nayo kwangu niendelee. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unajua usipende kusikiliza maneno ya jirani wakati umeanza.
Amen.
Biblia inasema mtu anatoa pasipo maono watu kwa nini?
Hey.
Kwa nini? Kwa sababu maono tena anasema ana heri ifuatayo sheria.
Amen.
Maanake mtu akiwa na maono anafuata sheria ili atimize ndoto yake.
Amen.
Lakini kama wewe eti umeitwa kuwa mhubiri, alafu akili zako ni wachezaji wa mpira, utafika?
Yaani wewe kila ukitoka zako ukirudi Simba imefunga Yanga na yeye, yaani Simba imefunga gol, yaani ukirudi Chelsea, ukirudi sijui Barcelona, yaani wewe kila siku na Barcelona na Barcelona, wewe Kristo akikutokea wapi ndugu yangu? Fika hatua unaona ukifungua kwenye mtandao unafungua vitu na Mungu imesimama akasema ilikuwa waliotamwamini na Yesu ameokoka, akasema Bwana Yesu, yeye ameokoa Yesu, mimi nitakuwa Daudi, nitaokoa mtume.
Amen.
Hiyo ndio Mungu anaangalia anasema huyu ana nia. Unaanza kuelekeza kwenye eneo la wito wako. Sasa wewe hata hakuna muda wa kushughulikia na eneo la wito wako, alafu unatembea unasema nitafika tu, hakuna hiyo kitu, haipo. Haleluya.
Amen.
Nampenda Yesu akaila.
Amen.
Ametenda makuu moyoni mwangu. Maana ninaona vitu vizito vizito.
Amen.
Akasema niliwaambia ninaona na alama pale juu vinashuka na vinakuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi ndogo tu kupanua mipaka. Nimemwambia Bwana mwaka huu niongezee mafuta kidogo, ili angalau kuongeza kidogo, nianze kuona matokeo nipate kimaisha yenyewe.
Amen.
Yes. Ngoja nimalizie pointi yangu ya mwisho bwana. Na mimi na matatizo. Naongea.
Unahubiri ni neno.
Haleluya. Ayubu 24:2.
Ayubu 24 mstari wa 2, nitasoma kama ilivyoandikwa. Wako waziondoao alama za mipaka, huchukua makundi kwa jeuri na kuyalisha.
Amen. Pointi ya pili inasema kwa sababu wako wanaoweza kuziondoa alama za mipaka. Nahitaji kufahamu mpaka wangu kwa sababu yawezekana mpaka ninaotembelea natembelea mpaka ambao wenzangu wametoa alama ya mpaka wamenifikishia hapa, wananiambia hapa ndio mwisho. Kwa hiyo na mimi naanza kuona kumbe mpaka ni hapa. Kwa hiyo naanza kutembelea na huo mpaka na jirani, nisije nikaenda mpaka wa jirani, maana imeandikwa usiondoe alama ya mpaka. Kwa hiyo sitakuelea eneo la wengine. Mtu mwingine amebali akasema kuna watu wengine wamepewa utajiri na kuna watu wengine wamepewa hivi na wengine wamepewa vile. Biblia inasema wote watakuwa maskini. Na inakuwaje eti lazima wote tuwe maskini? Yaani hata mmoja basi akapewa kama ni hata kama ni neema ndio. Inawezekana wote tu.
Sisi ni matajiri.
Bwana akubariki sana. Itokee hiyo ndoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi jana kwenye mkesha niliwaambia watu, Mungu ameniambia niwaulize watu, unaona nini? Pale upepo na kitu tuliza, unaona nini? Unaona nini? Kama huoni kitu ndivyo ulivyo. Lakini Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake. Kama huoni, ndugu yangu, anza kuona leo. Bwana afungue macho ya roho.
Amen.
Haleluya. Wewe kuona mipaka ya biashara yako iko hapa. Mipaka ya wito wako iko hapa. Mipaka ya huduma yako iko hapa. Wewe huduma yako ni ishia hapa kwa Warusi.
Hapana, inaenda mbali.
Unaona? Piga hatua yako kuona inaona wapi. Hey, macho haya ukiangalia nasema mwisho mita 100. Hapo ndio unamkumbuka Yesu. Unasema macho fumba. Naona kwa macho mengine. Naiona meza hii hapa. Naiona Ulaya hii hapa. Naona niko South Africa. Hey, sasa ukiona hiyo, najiona niko Malawi, najiona niko Ulaya, najiona niko Kusini, hey, sasa hii, najiona kumbe niko huko kote. Lakini macho haya yanakwambia wewe, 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 wewe. Utaona kweli hapo ukuta huo. Utaona hata wewe. Afya macho fumba. Na fungua mengine.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wako wanaoweza kuziondoa alama za mipaka Ili macho yako yawe yanaona karibu tu, alafu akishaziondoa zile alama za mipaka katika ulimwengu wa roho, wanafanya hima, wanafukuzia mashambani kwako, wanafukulia makundi ya kondoo, makundi ya ng'ombe, makundi ya kila kitu, ili kwako kuwe kavu mchana na usiku. Naweza kuona yaani wewe kamtaji kameanza tu kadogo, wale jamaa wanafungulia, wanakuwekea mipaka pako, wanasema hii jamaa lazima iwe na matesi, wanakuwekea mipaka kama hiyo, wanafungulia na majitu juu, majitu yanakuja unaanza wewe tena kwenda shambani, lakini kwa pendo wameniacha, hawanipendi, hanipendi kweli yani. Utaendelea kulalamika wewe mwanzo mwisho. Wale jamaa wamefungulia mpaka wako, wanaingia ndani ya mpaka wako, kufungulia na majitu juu kwa fujo na kejeli kabisa, tuone kama ameokoka. Kule tukisoma kijana mmoja sasa hivi ni mwalimu, sasa yake bwana, kama unaogopa kuchelewa kanisani basi. Haleluya. Nikwambia bwana, huyu unapika jana. Mimi mke wangu nilishamwambia ukipika ukaanza kuniambia tutapika hivi kutoka kanisani. Hapana, tunapika mapema ndio tunaenda kanisani.
Oh yes.
Amen. Kule tena si ibada ni mbili. Sasa hapo bata moja tu bado tunataka kanisani nusu saa. Alafu naanza kuongea kanisani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili jamani. Hata Mungu mwenyewe ana wivu. Wewe unaweza bana kidogo, alafu tunaongea naye nusu saa kwa saa. Alafu nasema pana ndoa hapa. Kuna ndoa? Hata wewe baba ameniambia. Unajua baba mama ameenda sema kweli, baba umebaki peke yako. Wewe leo mama akiondoka duniani usilie. Kwa nini unalia? Baba utabaki peke yako, huna mtu wa kukurudia kuongea naye. Mama, unajua nimetoka kazini nimejikwaa, unajua nilikuwa napiga pilau nikakaa panga nikaingia kabisa kuikata, lakini Mungu aliniepusha. Kwa kweli mama, tumshukuru Mungu na mikono. Baba Mungu asante, Mungu mwokoe wangu. Hata kama mmeendelea vivyo bado tunashukuru kwa Mungu, asante kumwokoa mume wangu katika tumekaa bado tunashukuru mikono kama Baba, asante kwa kumwokoa mume wangu. Yaani pamoja na kama tunaenda bado nataka waendelee kuishi tena pamoja. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wewe umefunga ndoa na Yesu Kristo, alafu naongea naye mara moja wiki nzima. Sasa ngoja nimalizie sasa mama. Bwana Yesu atusaidie. Kule Musoma ilitokea kijana mmoja alikuwa kidato cha pili. Wote hii akili. Alikuwa kidato cha pili, akaenda mtaani kuhubiri sasa. Kijana sasa. Naambia Yesu masaa, naambia ziko mpaka ndani ya nafsi mmoja akakaangalia kwa kijana, akaona kijana kama kijana kana tabia gani? Akakachukua kwenye paketi zake za kitabu, akakapima, akagundua uzito wake ni kilo 5. Mamlaka yake ya rohoni ni kama kilo 2 tu. Akajilinganisha naye akagundua, akaenda akakaokota. Akaenda akakavamia miti, akakaua. Siku ile ile jioni tu, kichwa kichwa kamerudi kwa chini, kichwa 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 kichwa, kesho yake maiti atoka kwa mkuu wa wilaya, kesho yake kifo kwa wilaya, sasa wao kwa haya macho yanategemea sana mtumishi. Hivi unaona haya macho yanaonyesha kabisa ni mtoto amekufa. Haya macho hayana maana. Yanaonyesha kabisa kwa macho na kwa mtoto mtoto amekufa. Wakati yuko hai kabisa. Wameweka mle. Tunaona watu wengine unataka kujua watu wengine. Mtoto unaenda kupika mtu wa kawaida. Alafu unabeba jeneza kitu kama nini? Mungu ameenda kuiba ni fulani au ikula tairi moja wamewekea mle ndani, alafu na mimi naona ni binadamu kitu kwa kaenda kupika. Mtoto wetu malaika malaika. Mtoto wetu migomba. Kweli. Wakaenda wakazika, kumbe wamezika ni chuma fulani nzito. Wakaenda wakazika, kumbe kale kijana kanachukuliwa, Amepeleka kwenye kona akamtumikia bibi zee. Usiku na mchana kupasua kuni na kulisha watoto wa wanyama wake. Yote amefukiwa kwenye kona kwenye chumba kama hicho. Kukiwa huko endelea kukaa huko kwa kazi na kufanya mtihani. Yeye anafaa, yeye anafaa, yeye anafaa kumfanyia bibi. Panuka na huko bwana. Haleluya. Kijana kama kule wanasema toka wamefika kule kule wamemaliza siku. Ikapita miaka miwili, kale kijana anatoka kule kanaagiza kakataka usiku, kakakumbuka. Kakula kumba miaka yote. Kakakumbuka mchungaji wake aliwahi kufundisha somo moja linaitwa vita vya kiroho. Akasema hey, Mungu alifundisha akasema nikusanye silaha, nikiisha kusanya silaha nizinoe, alafu nikiisha kuzinoa niingie vitani. Kijana akasema Bwana Yesu nihurumie hapa nilipo, lakini sijui nimekondeana kwa sababu nakula chakula kibaya kabisa, lakini nitafunga siku saba. Bibi anakuja anatumbukiza kwenye kanisa, chukua anamautumbo katika madawa na mchemsho baada ya hiyo vizuri. Yaani katoto kana mwaga pale chini, anapiga sana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anafanya silaha. Haleluya. Siku ya nne anakusanya silaha. Siku ya tano ameanza kuvinoa vibaya. Siku ya sita zimenoleka, akasema hapa najua hivi saa 4, saa 5 anaenda kwenda kuitafutia wadudu kule kwenye majalala na mikate iliyooza, anaenda kuitafutia saa 4. Akasema Bwana, nguvu zangu zimenikimbia, lao umenifanyia msaada wangu leo. Hey, nguvu kutoka juu kale. Akakiendea kilango na mbele, akasimama pale nje, akakuja kwa nyuma, ikabanduka kilango, akatoka. Akatoka moja kwa moja mpaka polisi. Askari anasema Mungu wangu msoma kuliko mbaya. Nini tena? Wewe nani? Wewe nani? Hajaoga miaka miwili, hajanyoa nywele, hajakata kucha miaka miwili. Baada ya ile kucha, Bwana akabadilisha nguo miaka miwili. Kijana akasema ni mimi fulani. Wakasema Mungu wangu, Mungu wangu. Alitakuwa huyo miaka mingi ya kweli. Wakamuita askari mkubwa. Bunduki, wewe sema, wewe sema, sema ugonjwa wao. Askari na wao. Wewe sema, sema bunduki, wewe. Kijana akasema mimi ni fulani, huyu akakufa akasema ni kweli, lakini mimi kweli nilichukuliwa na bibi fulani. Unasemaje? Nilichukuliwa na bibi fulani, ilikuwa sijui nini nani yule, fulani yule fulani, kuna hakika ni kweli. Wewe sasa tukimuita baba yako leo hapo wanatambua akasema yeye. Mzee, tunakuomba ukini wa moja. Ndio nini? Tafadhali tunakuomba ongea na mama. Kuna shida? Hakuna shida, tunakuomba tu mzee. Mzee, tafadhali kuna kitu hapa tunaomba tukifanye. Kijana fungulia, wanafungulia. Kijana akamwambia, hawa huyu na huyu na baba, huyu ni mama, huyu ni baba. Sasa akasema Mungu Baba, wewe ni nani? Sina mtoto mimi. Mtoto wangu itakufa umenipa yeye moja. Mama ndo kabisa haelewi. Anasema ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Wewe ni nani? Ni fulani. Hey, umekuja ilikuwa hivi na ilikuwa hivi, askari wakaja mpaka kwenye gari yake, wakaambiana sasa bwana, wakawahi kwenye chumba. Wakamwambia kijana, tumbukia kwenye chumba hicho, jifiche hapo tusubirie bibi. Wakaifanya wanasesesa vijiji huku zote, wanapita pita, wanapakua pakua, kumbe wanamsubiria bibi tu aingie, wanamtegekea bibi akiingia tu hapo wanahapo naye. Bibi huyo baba baba ndiye akatembea kafika hapo. Anaanza bibi sasa. Eni na la, tumekuja kukagua kuna vitu vimeibwa. Ambia nini bibi mzee jamani, idara ya bibi leo utakiwa tuende kufungulia mlango. Wakaingia ndani wakapekua, wakapata wanafanya wakaenda kutoka dalili, wanapanda juu kumbe wanajua kabisa ndio bibi. Kaingia askari wa kwanza na kufungua mlango. Akasema hamna kitu kwa mimi. Anasema mwana hamna kitu kabisa upangaji na haya. Askari mwingine akasema, unaangalia nini sio kwa hiyo? Angalia kwa huku na nini vipi? Sasa huyu nini? Ah, mimi sijui. Ah, askari wa sema vizuri. Utasema tu vizuri bibi wako. Basi Anajua bibi ya huyu yanauma kote kote. Bibi akala makofi mawili matatu akasema ukakubali sema vizuri. Anasema vizuri. Akaambia bibi jitwishe kama polisi. Bibi akajitwisha kijana wa miaka yote hiyo, yuko kidato cha nne sasa, maana miaka imepita miwili. Kwa kituo cha polisi. Yeye bibi. Hivi unaelewa hiyo kitu? Maana yake yule bibi alikatisha mipaka ya yule kijana. Lakini yule kijana alifanya kitu cha ajabu, kwamba alikumbuka mchungaji aliniambia ninaweza kupanua mipaka nikiwa na ujasiri na ushujaa, alafu nikashinda. Akafika hatua akaamua na ikawezekana. Bwana Yesu atusaidie. Misingi ni wa Mungu na maanisha wako watu wanaoweza kuondoa alama za mipaka yetu, alafu kwa kutu wakaweka maisha yetu kwa hatarini na hatari maisha yetu. Ukashangaa, yani wewe vile unapotokeza watu wanasema na hili nalo, ukijua na hili nalo limekuja, ukijua na hili nalo, watu wameondoa habari zao. Unaona, wamechukua sura yako nzuri wamepangia hapo sura la Mungu. Unasema tumeenda sasa huko kabisa. Kazi jamani, kazi jamani, ndizi kazi jamani, ndizi vitunguu si nyanya, kazi sana sasa. Ni nini bila kabisa. Unajua mambo ya ulimwengu hawajui. Nataka nikwambie mambo ya ulimwengu ni hakika na ni ya kweli, alafu ni magumu sana. Bwana Yesu atusaidie. Na kufundisha kitu niliyokisikia na kukiona. Watu wameondolewa mipaka yao namna hiyo. Akajua yeye kwa wachawi. Kijana mmoja alikuwa anashuhudia mchawi ameokoka. Anasema nilikuwa naangalia kwenye kijiji chetu, mtu yeyote anayetaka kupanda juu kiuchumi kuliko familia yetu, tulikuwa tunapigia kengele. Ile kengele inawatoa wateja huko, inawatoa wateja huko wote wanahamia kwao. Wananunua wiki ya kwanza, wiki ya pili umeshawaamini, wale wateja wote wanakuja kukopa, halafu wateja wote wanakuletea taarifa, ulikopesha unga wa mandazi nikatange ili nipike niuze, ule unga umeharibika wote, sijauza hata kamoja, naomba unitumie tu wiki moja. Na wao watakuuliza ule mfuko wenyewe, sasa kutafuta ile mifuko uliyokuwa umeweka, uangalie kama ilikuwa imexpire, ule mfuko hauko. Unaangalia muda mfuko ule hauko, ili uone ni kweli, maana inawezekana tatizo ilikuwa ni kwangu na ukitaka kujua kwamba tatizo lilikuwa kwako, utastahili mtaji huo unaanza kufanya nini? Hakuna mwingine anasema unikopeshe kredi nzima, yaani sijui ni nini kilichotokea, sielewi ni nini, zile chupa zote zimepasuka. Anakuja mwingine, yaani ndugu yangu wewe hivi na hivi na hivi, yaani umetokea nini? Kama ilivyokuwa kwa Ayubu, tunakumbuka ilivyotokea kwa Ayubu. Anakuja anasema mimi tu ndio nimetoka. Anakuja wewe anasema na watoto wako wote, ile biashara ya ng'ombe, ile biashara ya punda, ile biashara ya nini, kila kitu unakaa chini kwa biashara iliyokuwa imeanza kukua kwa kasi, sasa imewekewa mipaka, inatakiwa mpaka chini, alafu umekopa mkopo niambia habari yake. Wewe unaanza kufikiri yaani kwa kweli wateja hao walikuwa nini? Kumbe kuna kitu ilikaa mahali ikawateki wateja waje wakutendee mabaya. Hapo ndio tunasema waondoa alama za nini? Za mipaka. Mtu mmoja alikuwa analia akasema, ninachoshangaa mwenzake alinitokea, nilikuwa naona kwa maisha yangu na laiti mwaka 2013 tunanyanya eka mbili, najua kabisa hapa lazima nitoboe hapo, toka na gari na nunua. Sasa ile mtu mtu aline ile nyanya pale, Tumepanda tu nyanya, akasema bwana, walikuja watu na wafahamu kwamba ni wachawi. Sasa hapa tuna wewe. Ambia wale watu bwana walikuja.